You know, we have something known as a sleepover. Have you ever heard that word? Sleepover. They say, oh, let's go and have a sleepover at my friend's house. Don't ever do those. Never. No matter who, what, where, when, how. Don't do it. You regret it.
Nasikia hadi sisikii ndani walai.
Allah.
Hey.
Ulisikilia wapi kwa?
Hadi kusikia naisikia.
Yeah.
Si ako na kapenso.
Kuna huyu jamaa tulikuwa tuna flirt na yeye, so tukapanga date na yeye. Hiyo siku sasa nilienda nikiwa kutu mbaya, nilikuwa nawaka. Man, kufika kwake tukaenda tukakado, tukapiga maforeplay nini nini. So kufika mahali kwa kupiga game, my friend, jamaa alimwaga akivaa
Asubuhi bana, mi najipata na CD kwa matako. Mi nilikuwa nimeenda sherehe, nikapata msupa peng fiti sana.
Okay.
She was so pretty, nikasema wacha tu ni vibe vibe naye, tuka vibe naye hapo hivi. Nothing was looking so off, so nilikuwa club na everything na yeye, nikasema wacha tushikishe ni turudi mtaa.
Yeah?
Mi singerudi kwangu because it was far from home. And then yani mi sijui kibati mzuri ama mbaya, akaniambia tuende kwake.
Ushai sweat haga wewe?
Tukafika kwake na huyu dem, like si kitu mi nimezoea, but nikarealize huyu dem anatumia drugs ka zote bro.
Are you playing?
Unaelewa? Drugs zote ni kama like all the drugs you can think about.
Kwisha wewe.
So akani hapo hivi mimi sikuwa nimezoea hizi vitu, but I was open to anything, so akaniambia tu hapo vitu we try out, tukanini kachapa. Mimi nikatumia zote, mapua ilikuwa tu imejaa chumvi, so
This is playing.
Mi nikachapa hizo vitu na nikazima.
Kumekucha, kumekucha.
So mi hadi so I woke up in the morning, nilikuwa nimezima. Nikaamka asubuhi bana, mi najipata na CD kwa matako. Acha kucheka.
Na hii day my boyfriend akanipigia akaniambia tuonane.
Kumekucha, kumekucha.
Muonane ama uende kwake?
Niende kwake in short.
Okay.
So mimi huyo nikaoga, nikapiga marash vizuri, nikatoka.
Ushai sweat haga wewe? Ushai sweat haga wewe?
Lakini sasa nimetoka nikafika kwake.
Eh?
Kufika tu hivi kwake, aui, nikaanza kunyesha.
Ngai, Mwathani Jehova, Ngai.
Na mimi nilikuwa nimeendea mrija.
Guy I met nikiwa tu hapa kushoot and whatever. So see, we started talking, we got to know each other, then ikakuwa time ya come over for Netflix and chills or whatever. Alini pick up tao. We went. Tukafika kwa hiyo keja ilikuwa na ka fancy-ish eka yake. Anyway, tumekaa hapo tuna watch movie, then anaanza kupeana hints. So you know the hints I'm talking about. Then I was like, ati no, I didn't come here for that. Ati hata I'm not even in the mood. The guy akajaribu kuinsist hadi anasema please let me hit. I'm like, nah, I don't feel like it. Akasema sawa, kama cha basi niende snacks. Simi nikamwambia sawa. Dakika kidogo kijana si ndio ametoka. Mimi nimekaa tu nimetulia, nasikia knock kwa mlango. Mimi kadhani ni amerudi. Usikii kumbe ni huyo broker wa BNB. Kumbe ilikuwa BNB. Ananikujia ati nimeambiwa ndo unalipa. I'm like, mimi. Kamwambia tuongoje huyo jamaa ametoka. Ati huyo ameenda. Au huyo ameenda. Amesema ni wewe naambiwa ulipe.
Huyu jamaa tulikuwa tuna flirt na yeye, so tukapanga date na yeye. Hiyo siku sasa nilienda nikiwa kutu mbaya, nilikuwa nawaka. Man, kufika kwake tukaenda tukakado, tukapiga maforeplay nini nini. So kufika mahali kwa kupiga game, my friend, jamaa alimwaga akivaa CD. Like nilitoka hapo kaa nimekaukiwa.
This day nilienda kuvisit a guy. Si hakuwa chali yangu, but ilikuwa But sasa nimeenda, alafu ikafika late hours, alafu dem yake akakuja and I had to pretend sasa to be the sister of this guy. Alafu sasa time ya kulala nilitandikiwa kwa carpet hapo chini, alikuwa na carpet extra, nikatandikiwa carpet na manguo na nikapewa duvet. Sasa wao wakalala bed, mi nikalala hapo chini as the sister. Wow.
Wangu. So like this guy alikuwa anainsist ati, oh, sijui nipe match, sijui nini and stuff, and I was like, ah, najifanya tu ka hardcore. Sema acha tu nimpe, amelilia sana we. Sungoje msee anze kunipea. Nasikia hadi sisikii ndani walai.
Allah.
Hey.
Ulisikilia wapi kwa?
Eh, hadi kusikia naisikia. He, si ako na kapenso.
Are you seriously?
Zi like, Meduski nilimwambia James, sidai.
Haiwezi make.
Niko late, nafaa kwenda home.
Haya, hivyo alianda perform.
Eh, alianda perform tu.
Ikakuudhi.
Alibo.
Kwa hagwa.
Nilikuwa nimemark for some time, right? Pia alikuwa amenimark. But sasa mi nilifikiria nikifika hapo tutalimana. Una get? But sasa ilikuwa shot moja, alafu ni hivyo. Nikitaka kwenda ya pili ako like z, like alijam, hadi akajam. Nikashindwa rada. Kwani ni nini? Una get? Like kwani uko na dai? Like it was the worst experience, man. Imagine tu shot moja alafu ni hivyo. Hi. That is so weird.
Wewe ulikuwa unataka shot ngapi hivi?
Like Hata wengine ya mwisho ya kulala, ile ya kukupatia usingizi, unaona?
Utosheke.
Mimi nimetoka Nax, but sister yangu alikuwa anaishi Nairobi. So after high school nilikuja Nairobi.
Yeah?
Then sasa ni of course nimeacha my mom home. This one time si nikaitwa sleepover, nikadanganya sister yangu nimeenda home Nax. Na tena home wanajua niko Nairobi. Si mimi nikaenda sleepover. So usiku saa 8 nasikia mlango inagongwa na nguvu.
Ushai sweat haga wewe?
So sisi wote tulikuwa tumekaa sitting room. So venye mimi nilisikia mlango inagongwa, mimi nikaenda bedroom. The guy akapause, ako like, ah, ingia. And then akaendelea kuplay music cause mlango haikuwa imefungwa. Tell me why dem aliingia, akapita huyu boy, akakuja bedroom.
Kwisha wewe.
Tell me why dem akatoa kisu.
Are you playing? What type of playing is
Dem alikuwa anataka so ako like, unajua nini? Hii mapenzi yenu mtaenda kupendania mbinguni. So leo nataka niwaue na nijiue. Ujue boys yes, amebaki bado ako sitting room, hata hana shughuli. Huyu dem akazunguka, akaona huyo boy ampay attention, akatoka akaenda sitting room. Kwenda sitting room akaenda akatishia huyo boy, akamkata hapa. Wakaanza kufight, akamnyang'anya kisu.
Okay.
Nilikuwa scared. Imagine unapatikana umekufa na hauko penye watu walikuwa na expect huko. Na bado na nimetoka hivyo bila kitendo.